Yanawezaje kuwa msaada kwako? Kwamba kuna watu wawili wanaweza kuwa pamoja wakasaidika, wakafanikiwa, wakasaidiana kwa kule kuwa moja, kuna hasara yake. Hapo wote tulishachoka sana tu, iwe mwanaume iwe mwanamke, kwa kule kuwa moja moja. Kivipi? Mungu akaangalia katika muono wake akaona kwamba hawa watu hawataweza, maana adui waliye naye ni mkubwa, ana nguvu, wanahitajika kuwa wawili na si wawili. Yesu ndiye pekee namba moja, anakuunganisha na wewe, mnakuwa si wawili tena, bali ni mwili moja kati yako wewe na Yesu. Biblia imeeleza kwamba kuna mfungamano wa ndoa ya kiroho. Biblia inaeleza mwanaume mmoja aliyewekwa kwenye bustani ya Edeni alihitaji kupata mwenzake. Katika kufikiri hivyo, Biblia inasema Adam akalala usingizi mzito, Bwana akaja akapasua ubavu akatengeneza mwenzake. Wamekuwa watu wangapi? Wawili. Katika wawili amepatikana mtu mmoja, na sisi tunasema sio wawili tena, bali ni mwili. Haleluya! Ndio sasa tunazaliwa sisi kutoka kwa Adam, tunazaliwa kutoka kwa, tuna fikra za Adam, tuna laana ya Adam, tunaishi kwa kushindwa shindwa, kwa kutokufanikiwa. Hapo ikaonekana ya kwamba anahitajika mwingine mwenye nguvu. Akaja nani? Yesu. Adamu alimtoa wapi? Ubavu, si ndio? Yesu amemtoa wapi? Ili aungane na wewe.